Kuna watu ambao wanazunguka wakisema Makarina juu ni supporter ya mama Kawira, anasema watu wapigie president nduru. Mimi siwezi sema kitu kama hiyo. Sisi tuko kwa serikali, hata mama hajasema anatoka kwa serikali. Na by the way, nataka watu wajue deputy president ni mtoto ya kutoka Meru. Sasa mimi nitasema aje watu wapigie ndugu yangu nduru? Kindiki ni kama brother yangu. Kwa hivyo wakati Ruto alichukua Kindiki, ndio vita yangu na Ruto ilipungua. Mimi ile kitu nilikuwa natetea ni kusema mama amedhulumiwa na tuko kotini hatujamalizana. Nani amewahi sikia nikisema Ruto ni mbaya kwa Kawira? Nilisema Ruto asiase Kawira adhulumiwe na wanaume. Kwa hivyo siwezi sema serikali ati serikali inakuja Meru ati tuipigie nduru. No. Raila ako kwa serikali, mimi niko kwa serikali. Kwa sababu ya nini? Ndugu yangu Kindiki ndio deputy president. Inaweza kuwa ni aibu sana kwangu kwenda kupigana pale, kupiga nduru wakati ndugu yangu ndio anasimamia uchumi ya Kenya. Namba mbili. Nataka kuambia Kindiki, kila mtu Meru anawangojea ile tu swali tuko naye. Ni ile swali unaulizanga baba yako. Kwani si watu uko sana kwa mboma? Swali yangu ni hiyo ya Kawira na sitaondokea mambo ya mama. Lakini kundanganya ati sisi hatupendi serikali. Sisi tuko ndani ya serikali. Na hata Kindiki anajua. Hakuna mtu ambaye atatoka kwa Kindiki. Kindiki ni mtoto wetu na hatuwezi achilia kiti namba 2. What we have is only complaint. Kumwambia hawa wazee wanaumiza mama mchichana. Mchichana asidhulumiwe Meru. Na hiyo si kumaanisha kumuuliza swali. Na hata na si Kindiki nauliza mimi. Yule anauliza ni president. Kwa hivyo nataka kuambia MPs. Nataka wale wanajifanya wao ndio Meru. Mtaenda nyumbani na hii serikali itabaki. Na nataka MP waandike mahali. Watu watatokea kusikiza ni nini deputy president anasema wakiwa na presidenti, lakini wakati wa kura nataka kuambia MP na MCA wengine, mtaenda nyumbani saa 1 na mtaacha hii serikali ndani. Mtajua tunajua mahesabu. Mimi na support Kindiki, ni mtoto wetu, aendelee kusikaniza mulima. Na Gachagua, kuna watu wanafikiria Gachagua ako na paa, ako na nguvu. Ana Gachagua angekuwa na nguvu hawezi kaa akiongea kuhusu serikali. Yeye alisema tupigwe na tia ngazi na tukapigwa na tia ngazi. Hii ako naye ni ile ya opposition. Opposition unasifiango hivyo tu. Kwani Gachagua na Raila nani anakuanga na wafuasi wengi Kenya hii? Raila tulikuwa tunajaza kiwanja. Raila anaambiwa asikanyange mahali tunajaza kiwanja, lakini ikifika wakati ya kura hamtupigii. Kwa hivyo Gachagua, wewe usindindanganye, na niambie watu wa Mount Kenya, mlima ni moja. Kindiki akiwa hapo, tegemeo yenu iko kwa Kindiki. Tunawangoja walete maendeleo katika mlima na tutaendelea kukosoa. Kama mimi nakosoa juu ya Kawira Mwangaza, sitaacha hiyo. Mungu awabariki. Leo nimetoka kuombea serikali ndio wasikie kilio ya walemavu. Asanteni. Na wale wanasema mimi nakula pesa ya walemavu, sioi kula ya askari, sioi kula ya mwalimu na sioi kula ya daktari. Walemavu nitakula yenu. Asante, Mungu awabariki.